Wakitoa elimu kwa wanafunzi wa sekondari wa skuli ya Uzi juu ya kazi zinazofanywa na bodi hiyo, maafisa kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB wamesema wanafunzi kufahamu majukumu ya taasisi hiyo inayokusanya mapato ya Zanzibar itawasaidia kuamsha ari ya kusoma na pia kuisambaza elimu hiyo kwa jamii ambayo itaisaidia bodi hiyo kuwarahisishia kazi zao.
Biashara za maduka, biashara za mikahawa, biashara za mahoteli. Kwa hiyo wale wote lazima wachangie kodi. Kwa hiyo anayesimamia shughuli zote hizi za kodi ni nani? Bodi ya Mapato Zanzibar.
Kuisaidia serikali katika kufanya manunuzi kwa yale maduka au kwa wale wafanyabiashara ambao tayari wameshasajiliwa na ZRB kama walipa kodi.
Wanafunzi waliopata elimu hiyo wamefarijika na kusema watakuwa ni mabalozi wazuri kwa wenzao na jamii iliyowazunguka juu ya majukumu ya ZRB ya kukusanya mapato kwa manufaa ya taifa kwa ujumla.
Sikuwa najua elimu yote kuhusiana na ZRB, sikuwa najua nini ZRB, sikuwa najua wapi makao makuu ya ZRB ipo, sikuwa najua kodi yangu inatumika vipi baada ya kulipa. Lakini baada ya kupewa elimu hii nimejua ZRB ni nini, wapi ofisi zao zilipo, na najua kodi zangu zinanirejea vipi mimi baada ya kulipa.
Mambo ya kodi, na pia kuanzia leo nitajua kuwa nikienda zangu kununua bidhaa nimwambie muuza biashara anipe risiti yangu ya kununulia ile bidhaa niliyonunua.
Ni kuwahamasisha juu ya faida kuhusiana na suala zima la ukusanyaji wa kodi, kwa sababu hapo awali tulikuwa tukiona tu kwamba kodi ni kama mzigo, lakini sio kweli. Kusema la ukweli, kodi zina faida sana kwetu sisi wafanyakazi na pia kwa jamii nzima, kwa sababu kama ilivyosemwa hapa ni chanzo cha kuandaa miundombinu pamoja na shughuli nyingine za kijamii.
Ni Sada Said wa ZBC.